Hata hivyo tulivyopokea jana hizi gunia mpaka kufika time hii tumeshatoa ya kwanza tani 12. Sababu tulikuwa tunajazia. Kwa leo tunaitoa tani 20 mpaka kufikia saa 7 saa 8 tushapunguza robo tatu ya hicho kinachotaka kutoka. Ila kikubwa ni changamoto kwa sisi hapa gunia.
Sasa unasema changamoto ya gunia wakati chama kikuu cha MAMCU kina gunia za kutosha. Sasa unaponiambia mimi kuna changamoto za gunia kivipi? Maanake katika nyinyi kufuata kule au namna mnavyopewa.
Kwa namna ya transport ya zile gunia tunavyopewa huko. Kwa wakati unaokuja, yani tunapotuma order ya gunia muda unaokuja sasa usafirishaji wa gunia kutukuta hapa tulipo headquarter.
Sasa wewe kama ni katibu unashindwa kutafuta hata guta ukaharakisha kwa sababu wakulima wanahitaji wauze kwa haraka.
Tulishatoa taarifa kwa maana sio hapa tu pale, maana hizi gunia zikiwa natoka kule MAMCU zinafikia pale katikati pale Chigweje, tawi la Chigweje.
Najaribu kuwatahadharisheni ni kwamba mnavyopokea korosho msikae nazo kwa muda mrefu kwenye mifuko hii ya viroba. Moja kwa moja mpeleke kwenye magunia. Kwa sababu gani? Zikikaa hapa kwa muda mrefu, uzito uliompimia mkulima na baadaye unavyokwenda kuweka kwenye gunia itakuwa inatofautiana.
Ukiwa umerundikana hivi, lazima jukumu liwe zito sana. Kwa hiyo mkiwa na gunia za kutosha, mkulima atatia kwenye gunia, alafu anakuja kupima wakati zipo kwenye gunia. Kwa hiyo anapunguza uzito wa kazi hata wa wachukuzi.
Kwanza kama nilivyosema, tunamshukuru Waziri wa Kilimo. Waziri wa Kilimo manake amefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha anaongeza uzalishaji kwa kuleta pembejeo, kwa maana yeye na Mheshimiwa Rais waliuza mawazo yao kwa pamoja, mawazo tu wakayapokea, wakatuletea wananchi pembejeo za bure na uzalishaji umekuwa mkubwa. Kwa namna ya hivi uzalishaji ulivyo mkubwa, sisi kama watu wa chama kikuu cha MAMCU tumejipanga kuongeza magala. Tumepanga tuongeze gala Nanyumbu, tumepanga tuongeze gala Nanyamba, tumepanga tuongeze magala Masasi, tumepanga tuongeze magala Mtwara. Kwa sababu angalia mwaka huu uzalishaji uko hivi, nafikiri tunaweza tukafika labda tani 500,000. Je, mpaka kufika tani 700,000 itakuwaje? Maana itakuwa haitoshi. Lakini kwa adha ambayo ipo katika usafirishaji, maana wasafirishaji pia wamezidiwa. Chama kikuu cha MAMCU kimejipanga kununua malori karibu 50 kwa ajili ya kupunguza hii adha ya usafirishaji. Changamoto ya gunia ipo kwenye AMCOS, sio kwenye chama kikuu. Lakini tumeshawaambia kwamba gunia tunazo nyingi za kutosha, hata kama za kutia tani 200,000. Kwa hiyo tunawaomba mufike katika ghala la Ndwika ambako ndo tumeweka magunia kwa wingi, kwa maana katika eneo hili la Nanyumbu mchukue hizo gunia ili muzifaurishe kwa haraka. Wakulima wanahitaji kuwahi mnada huu wa tatu. Wakulima wana mahitaji ya fedha. Twendeni tukeshe usiku na mchana, tuhakikishe tuna standard gunia na ni korosho, lakini pia tuhakikishe tunapeleka katika maghala makuu.